Alhamdulillah, mimi natoa nasaha leo kifupi. Watu waogope Mungu na mtu ajue Mungu anakuangalia kila wakati, wala huwezi kudanganya, na halali hasinzii, hakafiliki jala jalalo. Watu maasi Mungu, akumbuke Mungu anakuona, na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anasema alam ya'lam bi anna Allah yara. Na watu wanafanya fisadi hawajui, je, Mungu anamuona? Aya nyingine Mungu anasema wala ya'lamuna Allah ya'lamu ma yusirruna ma yu'linun, na hawajui Mungu hao wanafanya fisadi au nini. Allah anajua kitu wanaficha na kitu wanadhihirisha. Sasa tumgombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitu yote Allah ameharamisha kwetu ni katika maslaha yetu, madhara kwetu, wala Mungu hana shida na kitu. Riba, zina, wote nini madhara kwetu, wala sio Mungu yeye habati faida yoyote, isipokuwa Allah anaharamisha kitu kwetu hayuko sawa katika maslaha yetu. Hii ya kwanza. Ya pili, nasaha ya pili, watu asiishi dunia hii kama mtu anakaa milele. Dunia sehemu ya kupita. Kama unatafuta future, future ni kwa akhira. Yaba huko transit sisi. Nyumba yote unaacha, unakuuzika ardhini kule. Sasa mtu atangulize kitu akiba. Hawezi mtu kusafiri na kwenda Dubai au kwenda London, lazima ana pocket money. Sababu pocket money huyu Dubai kwenda ni muda fupi tu. Bibi sema wewe utaishi kula milele. Lazima utangulize kitu. Na mtu yote ataka siku kiyama afaulu, afanye amali njema mbali mbali. Katika amali njema hii moja wao asafishe nia yake, asiwe mtu ana roho mbaya, mtu anahasidi watu. Kila Allah Subhanahu wa ta'ala anampa mtu neema, yeye anamhasidi watu. Kinaona Mungu ampa watu neema, yumba watoto wazuri, sauti nzuri, kila kitu neema, magari yao, nyumba yao mzuri, yeye hapa moyoni inawaka moto. Huyu siku ya kiyama hawezi kufaulu kabisa. Imana Sayyidina Ibrahim, Nabii Ibrahim alayhi salam, kaomba Allah Subhanahu wa ta'ala asimdhalalishe siku ya Kiyama. Asema siku ambaye mtu hamsaidii mtoto wala mali, isipokuwa mtu atafaulu siku ile amesafisha, ametakasa nafsi yake. Wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Nabii Ibrahim mwenyewe alayhi salam katika suratu Sad, Mungu anasema idh jaa rabbahu biqalbin salim, amekuja kwa Mola wake wakati nia yake imesafishika, yani ametakasa, iko safi nia. Ndugu yangu Muislamu, kama unamhusudu watu huwezi kumsaidia Allah. Neema amempa watu huwezi kuzuia neema, anagawa Mungu, isipokuwa wewe umedhuru nafsi yako. Imam Shafi anasema mtu hasidi, uhasidi nyewe inamalizia ndani, inawaka. Kila naona watu Mungu anajalia wanaenda mbele, wanapanda juu, yeye anaumia. Kwanza yeye anaumia, tunaambia pole, rudi kwa Mola wako, uishi kwa raha. Na umekushughulikia hii uhasidi hii kumtaja Mungu na kumbuka Mola wako. Ya pili, umesahau kugawa neema ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana Allah katika Qur'an anasema watamannu ma fadala Allah bihi ba'dukum ala ba'd lirijali nasibun mimma iktasabu walnisaa nasibun mimma iktasabna was'alu Allah min fadlihi, muulizieni Allah katika fadhila, neema kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbona ndugu yako ana neema, sema barakallahu lahu, Allahumma barik fihi wa fi amwali wa auladi, Mungu mzidishie baraka na mimi nipe. Lakini unamhusudu watu, Hawezi kusaidia kitu, utaumia wewe na dhambi inakusubiri siku kiyama, na mtu hasid hawezi kufaulu. Nasaha wangu watu waogope Mungu, arudi kwa Mola wao. Hakuna mtu amekamilika, sisi wote tuna upungufu sana kubwa. Mtu atakaye kila mara akumbuke kosa lake, arudi kwa Mola wake, aombe msamaha. Allah katika Qur'an sura Al-Imran namalizia anasema, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru lidhunubihim. Watu wakati wamefanya dhambi, maasi Mola wao, wamekumbuka Mungu au wamekumbushwa Mungu, hapo hapo fastaghfiru lidhunubihim, wameomba msamaha Mola wao dhambi hapo hapo. Kisha Mungu anasema walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, hajaendelea dhambi imefanya baada amekumbushwa, anaendelea kufanya dhambi ile ile. Hao Mungu anasema watu mu'min haitakiwi na tabia hii. Ushapata kosa lako, rudi kwa Mola wako, Mungu Ghafur Rahim atakusamehe. Bal aya mwisho, aya ya pili, Mungu anasema utapata pepo, utaingia pepo. Wameasi Mungu, wamefanya dhambi chungu mzima, lakini wamekumbuka Mola wao au wamekumbushwa, wamerudi kwa Allah Taala, wameomba msamaha na wamelia, wamejuta, hawajaendelea ile dhambi. Mungu anasema atambadilisha ile amefanya, ni Allah Taala atamsamehe na ataingiza peponi. Allah anapenda mja wake wakati anamrudia kuomba msamaha. Mtume anasema wallahi, kama nyinyi hufanyi dhambi, Allah wote ataangamiza nyinyi wote, atachukua roho zenu zote, ataleta watu wana maasi Mungu wanaomba msamaha. Kukosea, kughafilika, kuingia dhambi sio aibu. Aibu wewe unaendelea dhambi hii kufanya baada ya ushajua ni kosa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtume wa Allah mtukufu, daraja kubwa kuliko viumbe yote Allah ameumba. Kama moja na hivi alikuwa anaomba Mungu msamaha katika siku mara 100. Na Allah katika Qur'an anasema wewe katika sura al-Fath na fatahna mwanzo, Allah amekusamehe dhambi yako. Ni Mtume Muhammad nabii mtukufu na wanabii wote. Sasa Mungu tuombe Allah Taala tupe hidayah, mtu ajue kosa lake. Na malizisha Khalid, huwezi kujua kosa lako mpaka ombe Mungu akuoneshe njia haki na akuoneshe njia ya batili.
Naam.
Akuoneshe njia ya haki, akupe nguvu ya kufata, na akuoneshe njia ya batili na akupe nguvu ya kuacha. Sio ujanja wako, sio mimi na elimu, mimi na degree, mimi najua hivi, mimi na akili sana najua. Yote akili yako unayo. Mungu anasema wa khuliqa al-insanu dhaifa, binadamu ameumba Allah dhaifu. Baba yetu Adam nabii ameasi Mungu, lakini hapo hapo amerudi kwa msamaha. Iblis kamaasi Mungu, amekataa kwamba msamaha, ameendelea na kibri, anasema mimi bora kuliko Adam, siwezi kumsujudia mimi, kwani mimi Mungu ameumba mimi kutoka wewe moto na yeye udongo. Udongo ni moto, moto bora kuliko udongo.
Naam.
Na hii watu wengi wanayo hivi, anaitwa tabia ya Iblis, anaitwa tabia ya Iblisia. Ndio nini? Mimi bora kuliko wewe. Umejuaje? Umejuaje? Na Qur'an ameweka mizani, mtu bora kuliko wengine kwa mcha Mungu, inna akramakum inda Allahi atqakum, bora wenu kwa Allah Taala mtu yote anamcha Mungu kuliko wengine, sio hivi? Sasa mimi bora bora nini? Umejuaje? Imekuja wahi kwako. Kama mtu nasaba ni bora, basi Abu Lahab baba mdogo Mtume sallam yuko na motoni, hajamsaidia nasaba yake ya Quraysh, hajamsaidia. Na Bani Hashim tena hajamsaidia. Na Bilal ametoka Ethiopia mweusi, Mtume kambashiria pepo. Sio kila tabaka baina ya watu. Mcha Mungu, Mungu anamjua, Usitoe tabia ya Iblisi, sisi bora. Wanasema ulama, Sheikh Khalid, samahani hapa kidogo.
Mm.
Katika Qur'ani Allah ametajia watu sampuli tatu, watumia sisi. Unajua sisi yuko aina mbili, sisi ya kawaida na sisi ya fahari.
Mm. Ndio.
Unajua mimi nani? Hela kujua wewe nani? Wewe nani?
Mm.
Wewe umepita sehemu ya uchafu mara mbili, wewe nani? Mara kwanza wakati babako analala na mama yako, umepita hii manii, umepita wapi? Ni sehemu ya uchafu, sio? Na mama wakati anakuzaa wapi? Pita mdomo. Pita sehemu ya uchafu. Sio wewe nani? Uchukua mimi nani? Wewe nani? Wewe binadamu dhaifu, Allah amekuumba katika nutfa. Unapita sehemu ya chafu, unaringa nini? Na Allah amekuumba katika udongo, na utakufa, utakuzika, utaoza hapa, utaisha hapa ardhi. Una nini? Sasa watu sambuli tatu Qur'ani ametaja, amesema sisi, mimi. Qur'ani ameangamiza. Ya kwanza kwa haraka haraka, Iblis sema ana khairu minhu, mi bora kuliko Adam. Na Mungu asema wa inna alayka la'nati ila yawmiddin, tabata laana zangu mpaka siku ya kiyama, mpaka siku ya mwisho. Ya pili, Namrud bin Kan'an
Mm.
ilikuwa kafiri, na Nabii Allah ametuma kwake ilikuwa Sayyidina Ibrahim alayhi salam, ilikuwa Iraq. Kasemaje? Ana uhyi wa umiti, na mimi nahuisha watu na naua watu.
Oh.
Kabata nini? Baadhi ya watu wanasema ni imekuja umbu hii imeingia hapo imemuua umbu.
Mm.
Ya tatu, Firaun, ana rabbukumul a'la, mimi ni Mola wenu ambaye yuko juu. Na kawaambia Musa na Harun na watu, muona hii mimi nina nyumba hii, wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, na magorofa nyumba, naangalia hapa na mamito ya maji, mto wa maji inapita chini hii. Ana khairun am hadha alladhi, mimi bora au zaidi huyu ambaye Musa hata kuongea yenyewe hawezi kuongea vizuri. Alladhi mahin wala yakadu yubin. Kijifahari. Mungu anaambia nini? Atakuonesha nini? Kwamba watajauri. Hii maji wewe unapita chini ya manyumba yako, ile raha ile mafuriko huyu na maji ile itapita juu yako itakuzamisha hii. Kafana na baharini. Sasa wangu watu acha kibri, kibri sifa ya Allah. Na malizia miketa kuongea naona ninapata nakumbuka kitu, nisameni. Dhambi yoyote wasema ulama, ya kwanza watu mmemaasi Mungu ni dhambi mbili,
Mm.
ni hasad. Moja imetokea juu, moja imetokea ardhi.
Mm.
Dhambi ya kwanza ni Iblis, tumesema hapa, kasema mimi bora kuliko Adam, siwezi kumsujudia yeye, kumpa heshima yake, na Mungu kamlaani. Sio hivi?
Ndio.
Kwa nini kafanya hivi? Kibri. Mungu asema aba wastakbara wakana min kafirin, kakataa kata kata na ameleta jeuri, nimekuwa katika kafiri. Dhambi ya pili hasad, watoto wa Adam alayhi salam, Qabil na Habil. Ilikuwa mama yetu Hawa alayhi salam inazaa watoto mapacha wa kiume wa kike katika tumbo moja. Ile binadamu hii ya wengi ilikuwa wewe kama amezaa tumbo hii wa kike wa kiume, tumbo ingine huyu tumbo ya kabla wa kiume anaoa wa kike huyu na huyu, yani wanabadilishana kwa wana, sio tumbo moja, hapana, tumbo tofauti wanaoana.
Wao wengi. Mm.
Sasa Qabil yeye anataka oe hii ambaye dadake amezaa naye tumbo moja,
Walitoka tumbo moja.
mtoka tumbo moja, yuko mapacha pamoja,
Mm. Pacha wake.
bacha wake. Na Habil atakuwa hii kama sheria imekuja, kabata husda. Qabil kaua ndugu yake Habil kwa ajili ya husda. Kwa nini yeye anaoa huyu?
Mm.
Sasa dhambi ya kwanza ambaye watu umemaasi Mungu katika mbinguni na ile hasad. Ya pili kuwa Qabil kaua Habil ndugu yake Na Allah Qur'an ameweka wazi hii katika Surat Al-Maida. Sasa nasaha wangu watu waogope Mungu, tuache husda, tuache, tusafishe nia yetu. Kusafisha nia yako kusaidia wewe, tumgope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu kila kitu anajua na anaona.